Bwana, mbele yetu sasa ni sehemu ya mtaalamu wa kutafasiri vifungu vya sheria. Ni mwanasheria, atatuambia jina lake nani, lakini kisheria Yanga wana uhalali gani kufanya hicho wanachokifanya, kutoa matamko. Utatuambia vitu vingi kwenye ile eneo. Karibu sana, jina lako nani?
Mimi naitwa Alois Komba, ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea, na vile vile ni mmoja wa wadau wa mpira wa michezo. Kwa hiyo na mimi nimekuwa nikifuatilia haya mambo yanavyoenda. Nimekaribishwa hata kwenye mkutano hapa, nimesikia matamko, lakini mwisho wa siku nimegundua kwamba ni mkutano wa wanachama wa Yanga wa mikoa wa Dar es Salaam na Pwani ambao wameamua kusema kile ambacho wao kikatiba na kwa haki zao kama wanachama wanakizungumza. Kwa hiyo wamejiwakilisha wao kama wao, wametamka na wamesema, wamezungumzia mustakabali wa mechi ambayo iliahirishwa na jinsi ambavyo wanaeleza msimamo wao kwamba hawawezi kucheza tena, na nadhani sasa ni maelekezo kwa viongozi wao na vile vile na msimamo wao, na wamepata taarifa huenda viongozi wao wakachukua hatua zingine za kisheria au wameshachukua, wao wanaunga mkono, lakini wametoa tu msimamo wao. Sasa msimamo wao vile vile unatokana na matukio yaliyotokea, jinsi ambavyo bodi ya ligi iliahirisha mchezo katika dakika za mwisho mwisho, maandalizi yameshafanyika, watazamaji, wapenzi, mashabiki na watu wengi wameshafika Dar es Salaam, vyombo vya habari vimeshautangaza sana huu mchezo. Kwa hiyo kisheria umesumbua watu wengi kuliko hata wa mpira wenyewe, na bugudha imekuwa kubwa sana, na tunasema haikuwa sahihi kwa mujibu wa taratibu, na hata ukisoma ile kanuni inavyozungumza hiyo ya 34.7 inaeleza matukio ambayo unaweza ukaahirisha mechi au ukavunja mchezo, lakini tukio halijasemwa, sababu hazijasemwa. Hii ndio ambayo watu wengi wanaona kwamba haikuvunjwa kikanuni. Na nadhani mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mnguto amebainisha jana, nilivyokuwa naona kwenye mitandao, akieleza masuala zaidi ya busara na hekima. Sasa nadhani tulikofikia na ligi yetu tunasema si ni ya nne, klabu zetu ni kubwa, kanuni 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 ndio muhimu na sheria ni muhimu. Sasa mimi kwangu leo mengi yameshazungumzwa. Nataka kuzungumzia tu kile ambacho tuliyekuwa tunatarajia aeleze vizuri na atoe msimamo vizuri, ambaye ni rais wa shirikisho la soka Tanzania, Wallace John Karia. Nilimuona tu kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, hakueleza kinachotakiwa, lakini niliona tu anashambulia viongozi binafsi wa Yanga, anaeleza maneno ambayo mimi nadhani hayakuwa sahihi. Sasa amewadhalilisha, amewatweza, amewakashifu. Na masuala ya kutweza utu wa mtu na kudhalilisha ni kinyume hata cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977. Kwenye haki za binadamu pale na haki za watu, hupaswi kumtweza mtu yoyote. Kila mtu ana haki yake. Lakini vile vile kuna haki ya maoni, kama ambavyo mimi nazungumza na watu wengine wanazungumza. Ibara ya 18 inasema kila mtu ana haki ya kuzungumza au kutoa maoni yake. Sasa nilikuwa najiuliza na mara nyingi najaribu kutaka kuwapata viongozi wa Yanga, kumpata rais, sijampata, lakini nasema amekashifiwa, amedhalilishwa, na si uongozi wa Yanga tu, na pamoja na viongozi wengine ambao tunasema kwa mfano wale wadhamini wa Yanga ambao ndio wangeweza hata leo kuja hapa wakazungumza. Yanga ina wadhamini wake, wanalinda mali lakini wanailinda Yanga. Katika wale wadhamini wa Yanga mle ndani kuna viongozi ambao hupaswi kuzungumza maneno kama yale. Huwezi kuzungumza maneno kama yale dhidi ya Mama Karume Fatuma, huwezi kuzungumza Mheshimiwa Waziri Mwigulu, kina Anthony Mavunde, ndio wadhamini wa Yanga. Yaani unapozungumza viongozi hawa ni wajingajinga, wana mambo ya kitotototo, wangepaswa wajiuzuru. Hapana. Sasa ile ni personal attack. Personal attack sasa haijagusa mpira. Ni mimi na we Karia. Sasa kama ni mimi na we Karia, umenikashifu, Au umenidhalilisha, nastahili kukushtaki kwa kashfa. Halafu katika zile kashfa, sheria ya kashfa wanaita law of defamation au masuala ya madhara. Kuna kashfa ya dhahiri ya maneno, Waandishi wa habari mmesoma mambo ya slander. Alafu kuna kashfa ya mafumbo. Lakini hilo fumbo ukimuuliza hata mtu wa kawaida, hivi yule kafumbiwa nani? Ataambia bwana ile anayezungumza pale ni Hersi. Sasa ile kashfa ya mafumbo inaitwa kwamba kina Motsepe tayari wamempiki. Sasa hiyo nayo asingeonyesha dhahiri, kwa sababu mwisho wa siku watu wengine tunaendelea kushawishi. Mtu kama mimi namwambia Hersi, nipe kazi hiyo tuende mahakamani.